Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo tunakurudisha miaka 7 iliyopita. Kama unakumbuka mwaka 2012 tuliweza kuondokewa na mpendwa wetu marehemu Steve Charles Kanumba. Tunaweza tukasema ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuitambulisha tasnia ya filamu kwa hapa nchini Tanzania katika mataifa tofauti tofauti. Kanumba alijitoa kwa hali na mali kuweza kuifanya sanaa yake iweze kuwa bora na akaweza kwenda kufanya nani, kama tunaweza kusema kama collab vile, si ndio, na watu tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Tuliona movie zake na wa Nigeria, tukaona movie zake na wa Ghana kama kina Ramsey Nouah na watu wengine ambao alibahatika kufanya nayo kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweza kuitendea haki tasnia ya filamu kwa muda ambao aliweza kuingia na mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu alimchukua. Kama unakumbuka, kifo cha Kanumba kilisababishwa na Elizabeth Michael Lulu, aliweza kumsukuma na akaweza kudondoka. Tutambua kwamba kifo ni kadari ya Allah, kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yaweza kuwa Eliza alifanya kama sababu tu ya kuweza kumdondosha Steven ili aweze kudondoka na ikawe chanzo cha kifo chake, lakini yote ni yote yalishakwisha. Tuliona hatua za kisheria zilichukuliwa, hatimaye Lulu amekuwa huru, amemaliza kifungo chake. Sasa kuna story ambayo imeweza kutufikia na imetrend sana katika mitandao ya kijamii, wazazi wa Kanumba wakiburuzana mahakamani, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wamekichukulia in positive way na kuna baadhi ya watu ambao wamekichukulia in negative way, kwa sababu it is not an issue kwa watu wengine kuona kwamba kinaletwa sasa hivi katika mitandao, hali ya kuwa ni vitu ambavyo watu walivishavisahau kwa muda sana, unajua. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama wamekicrash, lakini kuna baadhi ya watu wameona ipo haja ya hawa wazazi kukaa wakamalizana kifamilia au ili jambo wakalizungumza wao kama wao. Sasa kama unakumbuka, Kanumba alikuwa ni Msukuma, baba yake alikuwa anaishi Shinyanga na mpaka sasa hivi baba yake anaishi mkoani Shinyanga, na mama yake pia alikuwa anaishi huko, lakini alikuja kuishi Dar es Salaam. Kuna muda alikuwa anakuja Dar anarudi. Tulimfahamu sana mama yake katika msiba wa Steven Kanumba, tukamjua yule mama na tukaona kuna kipindi fulani alikuwa na ukaribu sana na Lulu, lakini pia tulikuwa tunamfahamu baba yake kupitia interview ambazo kwa akifanya mwanae, na nakumbuka aliwahi kusema kwamba baba yake hajalelewa babani kwake, baba yake ni mtu ambaye alimzaa tu lakini hakuwahi kumlea, miongoni mwa interview ambazo niliwahi kuziona huko nyuma akifanya mwenyewe marehemu Steve Kanumba. Kwa sasa kuna kitu ambacho kimetokea, baba Kanumba Mr. Charles ameweza kwenda kumshtaki mke wake kwa kuweza kutumia mali za mtoto wake kwa ufujaji pasi na kuweza kutumia kwa utaratibu maalum na kuweza kumshirikisha katika utumiaji wa mali hizo au kumgawia kabisa ili kila mtu akawe na chake. Kwa inavyoonekana mama Kanumba ametumia mali za marehemu mwanae pasi na kushiriki baba yake hata kidogo, kwa mujibu wa baba yake ambavyo alikuwa akizungumza na Global Publishers. Sasa iko hivi, tunaambiwa kwamba baba Kanumba hapa kumburuza mahakamani mama Kanumba kwa kumaliza kuzitafuna mali za mwanae kwa hasira. Mzee huyo amepiga marufuku mama huyo kutumia jina la Kanumba, amtaka atumie jina la upande wa kwao. Ifahamike kwamba hawakuweza kuoana. Kwa hiyo kuna muda mtoto alikuwa anatumia jina la baba yake, ingawa baba yuko kivyake na mama yuko kivyake. Kwa hiyo baba amemhitaji mama Kanumba akatumie jina lingine, asitumie tena Steve mama Kanumba, sijui mama Kanumba, hapana, atumie jina la kwao. Na anasema kwamba ambao walizungumza na baba Kanumba anamshtaki mzazi mwenzake huyo kutokana na kumaliza mali za mwanae ikiwemo magari na fedha kiasi cha shilingi milioni 15. Fedha hizo zinadaiwa kulipwa kwa Kanumba kutoka kwa kampuni ya Steps Entertainment aliyokuwa akifanya nayo kazi za filamu. Kama unakumbuka kwamba Steps kabla hawajaweza kusitisha hizi kama ambavyo tunawaona sasa hivi, wamefanya kazi na wasanii wengi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Kanumba, kama unakumbuka, alikuwa na kampuni yake ilikuwa inaitwa Kanumba The Great Film, alikuwa akiweza kutoa pale filamu tofauti tofauti, lakini Steps alikuwa ni msambazaji mkuu wa filamu zake na wasanii wengine. Kwa hiyo baba inavyoonekana Kanumba kabla ya kifo chake alikuwa akiwadai Steps baadhi ya fedha kadhaa. Sasa mama zile fedha kama milioni 15 amelipwa, alafu hajampa baba hata senti 5 kwa mujibu wa baba huyo. Kitu ambacho alikisema baba Kanumba, alisema kwamba nachotaka ni kupata haki ya mwanangu kama baba, maana mama Kanumba asingeweza kupata mtoto bila mimi. Mali zote kama magari, ofisi na fedha amekula mwenyewe. Amemaliza wiki hii, natarajia atapandishwa mahakamani na nimemtuma mwanangu jijini Dar es Salaam ili akashughulikie hilo zoezi, alisema baba Kanumba kipindi anazungumza na Global Publishers. Na akaongeza kwamba kingine, naomba huyo mama atumie jina la Kanumba maana sio la kwake, hivyo atumie jina la huko kwao. Kwa hiyo ile kujiita mama Kanumba kwa baba Kanumba naona kama si sawa, kwa sababu mama pia ana ukoo wake, akatumia jina la ukoo wake. Sasa baba anasema alimtuma kijana wake kwenda kushughulikia huko Dar es Salaam ya maswala. Sasa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Mijanaeli Charles aliweza kuzungumza na Global Publisher pia akasema kwamba tulifika Steps na mwanasheria wetu tukaambiwa tayari mama Kanumba ameshapewa milioni 15 alizokuwa akidai Kanumba. Hivyo wiki hii tutarudi tena mahakamani kufungua kesi ya madai dhidi ya mama Kanumba. Kwa kuwa amemaliza fedha na mali zote za Kanumba mwenyewe, itabidi auze hata nyumba ili wagawane sawa na baba, maana hakumzaa mwenyewe marehemu Kanumba. Ilikuwa ni kauli ya Mijanaeli.
Ambaye ni ndugu yake na Kanumba. Kwa upande wa Mama Kanumba, alipoulizwa na Global Publishers kuhusu mzazi mwenzake kama anamburuza mahakamani na kuhusiana na hizo mali, kitu ambacho alikijibu alisema kwamba kama kweli Kanumba ni mwanaye basi aende mahakamani, kwa sababu mpaka anakufa alikuwa ajui anaishije, na hata baada ya kufa alikataa msiba usifanyikie nyumbani kwake Shinyanga, na mpaka sasa ni miaka 7 hajawahi kuona kaburi la huyo anayedai kuwa ni mwanaye. Akaendelea kusema kwamba mahakama ndiyo itakayoamua haki, yeye ataenda na vithibitisho vyake kama kweli Kanumba ni mwanaye na aliwahi kumsaidia chochote, na mimi nitaenda na vyangu, na kama aliwahi kunioa na kunitolea mahari, hapo ndipo atakapoeleza. Naamini tutakata mzizi wa fitna na kuondokana na kero hii ya kila siku, maana nimeshachoka. Ilikuwa ni kauli ya Mama Kanumba ambayo alizungumza kuhusiana na kile ambacho mzazi mwenzake ameweza kukizungumza katika interview ambayo alikuwa akifanya na Global Publishers kwamba yule mama ameweza kutumia fedha, magari, ofisi na zile pesa ambazo amelipwa na Steps Entertainment milioni 15 bila kushirikiana wazazi wote wawili. Kauli ambayo amesema Mama Kanumba umeisikiliza, lakini kauli ambayo alisema Baba Kanumba pia umeisikiliza. Kwa upande wa Baba Kanumba anasema ameamua kufanya hivyo kwa sababu yule mama amekuwa akizitumia mali za mwanae bila kumshirikisha au kumgawia hata kidogo. Kwa hiyo kwa upande wake anaona si sawa, kwa sababu anasema bila yeye Mama Kanumba asingempata Kanumba. Ni kweli mtoto bila baba au bila mama hawezi kupatikana. Baba hawezi kutoa tu mtoto mwenyewe au mama hawezi kutoa mtoto mwenyewe, si ndio? Lazima ukutane mke na mume, au kama ni mwanamke na mwanaume, ndipo ambapo kinatengenezwa kiumbe hai. Sasa hichi ambacho kinatokea hapa tunaona ni kama vile sijui tu inakuaje, lakini mwisho wa siku ni mkanganyiko fulani hivi ambao kifamilia ukienda zaidi utaweza kumalizwa. Tufahamu wote wana ndugu pande zote mbili, wanaweza wakakaa kifamilia wakaweza kulimaliza. Lakini kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa huko nyuma, Mama Kanumba amewahi kuzungumza vitu tofauti tofauti. Nakumbuka hata baada ya Kanumba tu kufariki, huyu baba aliweza kuanza kudai mali. Mama Kanumba akasema hawezi kumpa kwa kuwa hakuweza kumlea Kanumba. Na kama unafuatilia baadhi ya interview za Kanumba huko nyuma, alikuwa akisema yeye pia kwamba hajalelewa na baba yake, amelelewa na baba yake kwa sababu baba yake alikuwa na maisha yake mengine, na inavyosemekana ni kama alimkataa, ingawa yeye hakuweza kulikataa jina lile, akawa anaendelea kulitumia lile jina Steven Charles Kanumba, Steven Charles Kanumba, ingawa baba yake alikuwa ni kama vile amemtenga fulani hivi, na yeye alikuwa busy sana na mama yake, na ndiye alikuwa akimthamini sana kuliko mtu mwingine. Sasa sijajua kwa upande huu issue inakuwaje, lakini wacha tuone itakuwaje endapo atakapofika mahakamani, taarifa itakavyosema hatutosita kukujuza. Lakini kama unakumbuka, Mama Kanumba amekuwa ni mtu ambaye anazungumza mara kwa mara katika mitandao, lakini pia alijiingiza pia katika filamu. Kama unakumbuka kipindi fulani amewahi kucheza movie tofauti tofauti zilikuwa zikitolewa na kampuni ya mtoto wake ya Kanumba The Great Film, na alikuwa akizisambaza mwenyewe kupitia makampuni mengine. Kwa hiyo yaweza kuwa pia labda katika ile filamu ambazo zilikuwa zinafanywa kuna pesa ilikuwa inaingia, that's why baba ameona kama vile mama anakula matunda ya mtoto wake peke yake pasi na yeye kushirikishwa au kugawiwa hata kidogo. Kwa mujibu wa yule mtoto wa Baba Kanumba ambaye ametumwa Dar es Salaam, anasema kwamba pesa kama vile ameshakula itabidi auze hata nyumba ili waweze kugawana na baba yao. Sasa sijajua hii point inakuwa ina ukubwa kiasi gani, lakini wewe pia unaweza kuliona hili. Ni miaka 7 sasa toka Kanumba apumzishwe katika makazi yake ya milele, lakini taarifa ndo zinakuja hivi, baba na mama wameparaganyikana huko, kila mtu anahitaji pesa, kila mtu anahitaji urithi wa mtoto wake. Wache tuone kitakachotokea, na siku zote kesi inapofika mahakamani haki huwa inatendeka. Nakumbuka hata katika kesi baada ya Elizabeth Michael Lulu kuweza kutoka mara ya kwanza kuwa huru, Mama Kanumba pia aliona kama hajatendewa haki na hatimaye alianzisha upya kesi mahakamani. Lulu akashtakiwa, hatimaye hukumu ikaja ikatoka. Lulu hatimaye akapewa miaka 2 ya kwenda kutumikia kifungo chake cha kuua bila kukusudia, lakini mwisho siku tuliona kesi imeisha na hatimaye Lulu amekuwa huru kabisa. Lakini hata katika ukaribu wake na Mama Kanumba ulikuja ukafa kabisa baada ya Mama Kanumba kusema kwamba Lulu amekuwa hamjali. Kama unakumbuka mwanzoni alikuwa anampenda sana, alikuwa anamjali, anampa misaada nini na nini, lakini mwisho siku unajua mtu ameshafariki, sio mpenzi wako tena. Unajua Lulu ameshakuwa na mahusiano mengine, so ana move on kutoka katika ile familia na kuanzisha maisha mengine. Kwa kile kitendo kwa Mama Kanumba kilikuwa kama vile kinamkera na kuona kwa upande wake kama vile haonekani kujaliwa na Lulu, kwa hiyo akaamua kuweza kufanya mambo yake na maisha yake tofauti. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha ya Mama Kanumba na Lulu, lakini pia kwa upande wa Mama Kanumba na Baba Kanumba hicho ndicho ambacho kinaendelea kati yao, kwamba wanaburuzana mahakamani ili kuweza kutaka kugawana mali za mtoto wake ambazo inaonekana Mama Kanumba anazila mwenyewe pasi na kumshirikisha mzazi mwenzake. Hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nimekuandalia. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawe kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.